Haya, tuendelee na picha hii hapa.
这死不
Basi baada ya binti kutoa zile alipopata zile taarifa kuhusiana na muonekano wao.
走，
我的四娘真是兵巴巴的。
Sasa sini yangu kweli ni intelligence. Una uwezo wa ajabu sana katika kutambua vitu mbalimbali.
老娘马，
Acha kunisifu mimi wewe.
然后
Ilikuwaje?
然后江湖 上
Kama baada ya wawili kuondoka, mimi nilishindwa kuondoka, kwa hiyo niliendesha farasi wangu nikaishia baada ya kuona lilikuwa kutokea.
干，
报
Kumbe hata akitokea pale Yankai alikuwa anaangalia.
被逍遥侯卷去，现在是死是活，知道你回来报信，
Kaambia wawili watakuwa wako wapi? Kama watakuwa wamekufa au watakuwa hai. Na hali yao iko vipi?
那可是逍遥
Kaambia si hao waliondoka nao.
也没留，
Aliondoka wote wawili mpaka kule jengo lao. Binti kama kupiga mtu jifiche kwanza pap. Kuna mtu alionekana anatoka hapa, alikuwa ni master.
师傅，
Kati binti anatoka, kumbuka ni master yake na binti. Alipewa sanduku moja, alipolitizama lilimshitua. Sanduku lilimshitua sababu lilikuwa la kitu gani? Kuna kitu ambacho kililetwa leo.
像见了阎王爷似的。
Kama anaangalia kama anaona Mungu wa kifo. Kuna kitu gani mbona ameshtuka hivi?
这是
Binti anasema hizi reaction zake ni size mwaka fulani hivi. Na kweli zinastua sana. Itakuwa iko sababu. Basi tukachunguze ndani. Wakapanga kwenda kuchunguza, wajue nini kimemshtua huyu mama mpaka akawa ameshtuka.
一场金金
Kwa akaingia ndani kimya kimya, lakini upande wa ndani mama alikuwa anasali akidai miungu itusamee dhambi zetu.
难
Kumbuka mama ni Budha wa kike, wanawaita nun, mabudha wa kike.
解
Upande wa ndani mzee, mabinti wanachunguza pekua mpaka kuta kile kisanduku. Mbona mama aliona alikishtuka? Alishtuka kwa sababu gani? Hivyo wakawa wanapekua pekua sanduku kutafuta ili wapate kama kile kisanduku wanakuwa wameweza kukipata.
我都找遍了，没找到啊。
Kama tafuta kila mahali lakini sijaona kabisa.
没找。
Kama mtafuta tena mara nyingine, wakabidi wazunguke kwenda kutafuta kwa upande wa kabatini. Tafuta kila mahali. Baada ya hapo alisikia kuna mtu anakuja, wakaenda kujificha. Binti alipoangalia akasema, mama yangu huyu ni master huyu. Ni ticha wangu huyo. Anakujificha upande huu. Ticha yangu huyo. Taficha wapi? Tujificha nyuma ya kabati hapa. Wakaingia wakajificha. Na baada ya muda aliingia yule mama.
报应啊！这
Mama anasema tusamee, tusamee.
枉我青灯古佛，
Maana sisi kama Nuhu tunaomba zaidi ya miaka 20.
去这。
Mwenyezi Mungu weka njia ya kunisamee dhambi zangu. Mama alikuwa anasali muda wote. Kumbuka ni Budha wa kike, wanaita Muni, yani sababu wanaita Monachi. Alipogusa sehemu hii, kumbe hapa ndipo alipohifadhi kitu. Jamaa binti akahisi, mbona kuna mguso hivi? Binti akaona lile box hili hapa. Ameliona anataka kulichukua. Mama naye anachukua pap, mikono ikakutana. Huyu anavuta, huyu anavuta. Mama kama box la kwako kutoka. Huyu anavuta, huyu anavuta. Alipoachia mama chap, bahati mbaya box likadondoka, alafu likaangusha zile gold zikawa zimesambaa sambaa. Sasa hiyo ni hatari, maana akiokota wenda akaona wako hapo. Mama akaanza kuziokota. Sasa jamaa zako wamejificha huku, mzee anaogopa, ogopa kinyama. Haya. Mama akaanza kukota moja moja. Akakota taratibu. Katika mambo hayo wanaogopa kinyama. Maana tukionekana tu hapa habari yetu imeisha. Okota taratibu. Anakuja upande ambapo wapo pale. Mama akazidi kuokota. Anaokota kwa anazidi kusogea. Alikuta kuna nguo kama aligusa, lakini akachukua kichwa chake kumfuata akilete pale. Lakini mama alipoangalia, alihisi kuna watu wako hapo. Alishajua. Akatabasamu akaondoka. Hakutaka kuwabuguzi. Alijua ni binti yake sana, mfahamu. Anamfahamu Xinyang sana. Alipotezea kama kuna mtu kama vile ajui kitu. Mama akaanza kuangalia. Akasema hatimaye kwamba inaonekana kwamba kuna dhambi ipo hapa.
是
Akasema Mungu tupunguzie dhambi. Mama anasema hivyo.
你说
Juu na akibuza. Mwalimu wako mbona ameshtuka sana? Kaambia sio hivyo. Lazima sisi tukaone pia.
这件事
Hivi tunaofanya hivi manake itakuwa vina shida kubwa.
一定要查个水落石出。
Lazima tufanye kitu kupitia kile kitu. Tutakuwaje kuchunguza?
Binti akadai kuna moja ambayo nimeificha. Hii hapa. Tuchunguze ni nini hii.
长长眼。
哎，长什么眼呢？别影响我睡觉。去去。
Turudi upande huku mzee. Sasa akajua mtu wa kuwasaidia wa kwanza ni huyu mwalimu Mosi, mzee sana.
说
Anafahamu vitu vyote hivi.
好啊，不冷不热，秋高气爽的。
Mzee hataki kubuguziwa. Binti akaambia najua kwamba wewe ni mtu ambaye unafahamu mambo yote haya.
好了，不知道您的苦命的徒儿在那山崖之下是否也睡得踏实呢？
Binti akadai inaonekana kama mwalimu wangu hajapenda zaidi vitu hivi.
呀，一点儿呗。
Kama unafikiria kuhusu nini? Da, huyu mzee si waini tu. Kwa huyu mzee ukimpa tu waini basi. Yaani akili yake imeisha hapo hapo.
我说你别那么神气啊！不说就不说。我看你这样就
Mzee akawa anagoma. Mimi sasa nikaambia kitu chochote kuhusiana na hicho.
蒙的。
Na sio kirahisi sana uweze ukanidanganya mimi.
啊，那你徒儿的
Kaambia, siwezi kudanganya.
家是还我老酒
Vipi kuhusu waini hii? Mzee kuangalia, waini. Niulize na tuambie nini kwanza? Utapata waini.
哎呀，
Mzee kasikia hapana, hapana. Hii sio fair jamani. Sio fair jamani.
一生就是为了见
Nimeishi miaka mingi sijakuona. Leo ndo nakuona hapa.
山五岳，
Yaani unatembea mpaka maeneo ya milimani huku.
孙
Ushangaa mzee anaangalia nini? Mbona kama anaishuhudia hivi?
朝天呢，没想
Anasema yule alifanya watu wakageuka ulimwengu juu chini.
这地方见，
Kitu cha ajabu sana hiki. Amshika kwanza hivi.
哎，这
Akasali ikiwa kwenye mkono yao. Nisamehe, nilikuwa mjinga. Nisamehe, nisamehe.
完了
Allah.
子，您认
Inaonekana kitu kitakatifu. Unajua hichi kitu ni kitu gani?
啊！我说你们这些年轻人，
Kama kwamba kweli amfahamu vitu kama hivi.
哪是什么珠子？
Hiyo ni sehemu iliyotoka kwenye mawingu. Hilo ni yai la dragon.
龙卵。
Yai la dragon. Kaambia ndio. Hili linatoka mbinguni mara nyingi. Miaka 1000 iliweza kupita.
属于啊，所以异常。
Mwenyezi Mungu aliyashusha huku. Ndio maana sio ya kawaida.
传说得到
Kila mtu anapoliona lazima anakuwa anatoa heshima.
请天 下
Na mtu kuniuliza kitu kama hiki ni kitu kimoja kigumu sana kwa wakati huu.
将那石头
Ikawa miaka 3 zaidi mtu kukiona mpaka hapa sasa hivi.
磨珠
Baada ya mtu aliyekata kwenye shingo yake ikaletwa hapo, manake ikawa hapo ilipo.
一定很沉了。
Kama watu walivaa kama necklace, yani kama vile shanga hivi.
在他身
Mtu anaivaa kwenye shingo, anatembea kila mahali.
不动，坚一日，
Lakini mtu alipoivaa mara moja, ashangaa imekuwa nzito sana. Lakini baada ya kuvaa mtu ambaye alikuwa ana dhambi, ilikuwa ngumu uweze kutembea nayo.
哎，终于动
Kabla lakini iko hivi. Hatimaye mtu alikuja kutembea baada ya kuivua ile necklace.
子
Ndio akajua kwamba hivi vitu ni vya thamani kubwa. Vimetoka kwa Mungu mawinguni.
动
那敢问这位女性，
Kaambia, unaweza kuniambia jina lake ni ipi?
李
Kama jina lake hiyo alikuwa amegundua hiyo kitu, anaitwa Lisia One. Lisia One. Binti alikumbuka watu walipita na mzee huku, waliona jeneza, waliona kaburi moja limeandikwa Lisian One. Binti akamwambia, si ndio yule ambaye tulimuona amekufa kule milimani? Si ndio yule?
就是这
Ehe, huyo huyo sasa ndio aliyekuwa ametambua mambo yote hayo kuhusiana na hichi kitu na aliheshimika sana.
人婉媚幽兰，
Lakini maana yake kila mtu kwenye jahu iko shida. Kaambia kwa nini?
我们
Hilo jina siwezi kulitaja.
这四弟，那岂不就是清净师太的师妹？
Siwezi kutaja kabisa. Kama anamaanisha nini? Mbona kama vile ameshtuka sana?
我什么都不知道啊，
Kama mimi sijui chochote.
可惜呀，小婉
Ni mbaya sana kwa sababu rangi yake, huyu mtu alipotea miaka 20 iliyopita na vile vile alipotea na hiyo Dragon Egg, lakini ajabu imeonekana tena miaka hii.
多年也就是如今了，只可惜
Maana yake hiyo ni mbaya sana. Kaambia mbaya sana kivipi?
无法再
Kama mwangalia rangi ya hilo yai itakuwa nyeupe, lakini sio nyeupe.
一色
Kama mbona ni nyeupe tu hii? Kaambia sio nyeupe hilo.
真正的龙卵
Hilo dragon hajaichanganyika na rangi yoyote.
的
Hata mtu akichanganya na rangi gani, hilo yai itabaki kuwa nyeupe tu. Lakini walipoangalia kweli,
不奇怪啊，说不定放的久了，跟什么东西沾染了颜色呢。
walipotizama kweli, waligundua kwamba kumbe kama maana yake likiingia likaingia rangi yoyote, maana yake hilo yai kuna shida moja.
珍贵，世间的任何东非除非呀，染上怨愤而死的人的血迹。
Huenda miaka inayokuja kufuata kama kuna shida upande wao. Samahani kidogo itilafu ya mitambo, lakini tunazidi kusonga. Karibu bwana. Tunakwenda kusonga zaidi.
连公子，连夫人，
Kama Brazilian, kuna habari imekuja. Unaendeleaje?
打紧了，
Asema nishapona kidonda changu, wasihitaji mtu akuja kunisaidia.
不用。
可是
Kama mama yako yuko hapo nje na amesikia habari kwamba ulikuwa mlimani na umeumia.
你说什么？
Unasema?
连夫人
Mama yako ameshapata taarifa kwamba wewe umeumia na kwa hiyo amekuja tayari kuthibitisha kuwa kwamba ni kweli
人
我娘怎么？
umeumia au hujaumia.
谁走漏了风声，无声不知。
Kama habari iliyoko mpya, sina amemfikishia habari kwamba wewe ulikuwa milimani ukipambana na watu.
沸沸扬，
Hakuna mtu anayejua kwamba naye amemfikishia habari hizi.
都说
Na kila mtu anasema kila mahali kuhusiana na binti kwamba eti wewe ulimuona Senshilang, kwa hiyo ukawa umeingia na wivu akakuumiza wewe.
了解，微笑，不稀奇。
Sasa uvumi umeendelea kila mahali, jamaa anasifika vibaya baada ya binti kumdhalilisha kwenye ndoa siku ile. Sasa kila mtu mtaani anamsema vibaya.
走，
Mama yake alikuja siku hiyo kumlalamikia mama huyu hapa kwa sababu ya yote yale aliweza kuyafanya.
他雪，全走就走，我碧儿寻他，反而被他打成重伤。沈飞云，你养的什么女儿？你知不知道，现在整个江湖是怎么在我背后戳我的脊梁骨的？你是存心让我们连家
Kama unajaribu kuifanya familia yangu izidi kuchekwa na kila mtu, sio?
被姐，
Kama sio hivyo dada mkubwa, najua kwamba una hasira na mimi baada ya mambo yote yaliyotokea kwenye familia yako.
让你心里有气，弄成这愿非你所愿。
Kaambia sio hivyo, si ndivyo unavyotaka wewe?
婚事我就是一万。
Mwanao amzalilisha mtoto wangu katika harusi ya mwanao.
明知道，
Kama Chengbi ni mtoto wangu, lakini kila mtu anamcheka mtaani kwa sababu yako wewe.
也明再见互无瓜葛。求
Mtoto wako amemzalilisha mwanangu mbele ya watu kwenye harusi yake.
儿子飞云，今天你就给个痛快！
Na hiyo inanipa picha kabisa kwamba kuna haja kubwa ya wewe kutoka kwenye hiki kiti ambacho umekalia hapa siku za leo.
复杂。
Kama inaonekana maneno yako magumu sana, lakini tangu mwanzo nilimwona Chengbi na Juna nao pamoja, maana niliona Chengbi ana uwezo mkubwa na Juna ni binti mrembo.
碧和君儿是貌，绕
Kwa mtu mkubwa na mrembo manake waliona wanaendana sana.
不许罢了，
Lakini sikujua kama anatokea matatizo makubwa kama haya.
有气，又闹到我沈家庄，气
Ndio maana yake nikaje hapa kuruhusu dada yangu mkubwa wewe hasira zako zikawa zimeisha.
我沈，
Basi nitakusindikiza na hasira zako mpaka unakoelekea.
你当我是3岁的孩子吗？
Kaona miaka 3 sasa tangu mtoto wako alipokuwa mdogo.
天来，
Lakini leo nataka nikwambie kitu. Akampa kitu kimoja. Kama mtazame karatasi.
这是什么？
Kama ni nini?
我要你在这告示上
Kama nataka usaini hapo na uniambie kila kitu, maana nitakwenda kuiposti kwenye umati wa watu makosa yako yote ambayo umeweza kuyafanya.
出去，将这件婚事的事谁对除非
Kaambia kila kitu kilichoko hapo kimeshaonekana mahali. Tangu siku ile kwenye harusi nilitaka kuweza kuharibu, lakini ukagoma kuharibu harusi hii.
在当众解除婚约，还我们连。
Na mimi sitaki mwanangu akumuoe, mwanangu akumuoe Juna kabisa.
红
Sitohitaji. Mama akageuka.
年冬
Ah, unaonekana miaka 20 imepita, kumbe hujabadilika tabia zako vya ajabu ajabu eh.
来换你离。
Tabia zako sasa za ajabu hazijabadilika bwana.
我为什么要这样做？
Mimi nitakusaidia vipi?
此事你没有选择的。
Kaambia una chaguo, lazima ukubaliane na maneno yangu mimi.
我呢？
Kama wanzani utataka kuniaibisha mimi kwa karatasi kidogo. Mama akaanza kumcheka.
知底，
Kama mimi nakujua vizuri sana na kama nakufahamu, hauwezi nisumbua kwa chochote.
知底，好啊。了，
Haungekusaidia kuita umati ili nikusaidie na kuongea kuhusu hayo unayosema.
年起
Unadhani kirahisi rahisi tutaniangusha mimi? Unadhani kirahisi rahisi mimi itakuwa rahisi kukamata hakika kabisa watu kila mahali?
这个
Ghafla kaingia Chengbi. Mama, mbona uko hapa?
儿子还记不记得无垢山庄的门？
Kama bado nilikuwa najaribu kuangalia sehemu moja kuelekea kule upande nyumbani. Mama akabadilisha mada.
让娘看看你就。
Kama ngoja nione umeumia wapi? Akasema sio na wasiwasi na mimi.
你程璧，你来。
Kabla Chengbi, mama akaona ngoja.
刚才你娘
Bora umekuja maana mama yako alikuwa anajadili na mimi eti kuhusu wewe na mwanangu mimi hapa eti kwamba ndoa yenu na mwanangu eti iahirishwe.
不要看，你跟君，但我想呀，这毕竟是你们，
Anasema mama yako anasema kwamba hataki wewe muoe binti yangu Chengbi.
与你来
Je, wewe na mama yako? Nataka niwaache mkaamue.
跟君儿
Kwa unakwenda kumuoa binti yangu au uende kumuoa?
这个武林大会
Maana sijalishi kwa yote yaliyotokea, mama yako anaonekana bado kuwa mbishi kupinga ndoa yenu.
这件事，碧儿
Sio mbaya kama mkienda mkajadili mkiwa wote.
立刻打发人去张罗此事。
Kama mwanangu mniambie,
咱们无垢山庄家不困。
familia yetu milimani kule iko kimya sana. Je, unakubaliana na swala la ndoa? Binti amekuaibisha na amekudhalilisha. Je, una mpango wa kuendelea kumuoa? Chengbi aliingia mtatani. Akasema nafikiria kwamba uso muda mwafaka kuongelea masuala ya ndoa.
现在并非谈论婚事的合适，因为碧君还没有
Hebu tuangalie binti kupatikanaje kwake, anapatikanaje kwanza.
眼下。
Haya mengine tutazungumza baadaye.
Binti apatikane kwanza.
危险。
你
Na tuangalie usalama wa Bijuni kwanza. Mama akashtuka, "Eh, mwanangu unamjali Bijuni kiasi hicho?" Akaanza kutapika. Kama tulia.
都是
Maza akaona safi. Kama sasa ni muda umeshafika.
这里的，
Hivi nyinyi bado mnapigana hapa? Bado mnagombana tu.
姐是几天前
Aliingia dada mkubwa. Kaambia ngoja njooni nionyeshe kitu.
娘
Nikiwaonyesha ujumbe niliopokea, hamtaendelea kupigana tena.
等看完了，有没有？
Kama angalieni hii ni mudi, sio muda ya kugombana. Hebu angalieni hapa.
没得
Kama mtakuwa na huo muda wa kugombana tena. Walipoangalia wote walishtuka. Walikuta zile dragon egg ambazo alikumbuka zilikuwa kwenye necklace ya aliyewafundisha siku hicho, ambaye alikuwa ni mama yao mkubwa aliyewafundisha masuala ya masharti na ulimwengu mzima. Ndio alikuwa anaivaaga hii peke yake. Maana alikuwa mtu ambaye hana dhambi. Yaani mtu ambaye hana dhambi kabisa. Mtu ambaye alikuwa ukiwa na dhambi ukivaa hizo hautembei wala utakula wala kunywa. Ndivyo anavyosema. Angalia mambo. Basi wazileta, wanasema ni mayai ya dragon. Wote walikaa kimya wakiyatizama. Maana ya mayai yanaashiria kwamba hali sio njema ya nchi kwa sasa. Nadhani yuko adui anayekwenda kuingia.
明明已经下，
Kamba ya mayai tayari yalishafukiwa na Wamnei kipindi kile, imekuwaje amerudi tena?
反被他胡说，了他当，
Inamaanisha kwamba yuko hai. Kama acha kuongea ujinga, umeshasahau kwamba alikufa.
除非是鬼。
Kamba hiyo haiwezi kutokea mpaka awe ghosti au mzuka.
坠下悬崖20余年，
Kama maana yake labda alikufa akarudi kuwa hai.
你再说，
Wao kama wanatuambia kwamba habari za mpenzi wako alikufaga akarudi, kwa nini unashangaa kuhusu hili?
原婉妹她真的
Sasa wanaongea mpaka ugomvi, mpaka kwenye kikao wanaongea kwa ishara ya kugombana.
还活着。
Hawezi akawa yuko hai.
那日你们离开之后，
Nyewe wawili nilipoondoka siku zile, mimi nilikwenda mpaka kwenye kaburi lake.
门去，
Nikasikia kama mwalimu wetu sisi alikufa hata apumui, amesha kufaga.
别说逍遥后，
Na aliyefanya yote haya ni Xiao peke yake, ndio maana yake amerudi tena kupitia njia hii.
也活着。
Huenda bado yuko hai na Xiao akawa na mpango wa kutumika.
后就拿着亡人之物，
Kama inaonyesha kama Wamtei aliondoka kipindi kile anakuja kutogopesha sisi hapa. Kabla hapana, hizi ni mbinu za labda. Binti akasema ni sawa.
我倒想让
Mimi pia namtaka Xiao aje ili tupambane mpaka kifo binti yangu wa Uislamu.
我懂。
Ghafla taarifa inaletwa.
不好了，
Mara kuna kitu kibaya kimetokea.
看吧，
Njooni mtizame tafadhali. Kitu gani kimekufanya ukapaniki kiasi hiko?
都是自家人。
Basi hamna shida. Sema kitu gani hicho?
乱
Sasa kuna michoro ambayo imechorwa pale nje ambayo sio kwa kawaida.
看看，
Imechorwa nje kwa wakati huu. Basi ikabidi watoke wakachunguze. Binti akawapeleka.
你看，就在那儿。夫人，您看，就是这里。
Walipochunguza walikuta ni michoro fulani ya kutisha ya watu wadogo wadogo.
个小厮说，昨
Kama damu, miaka ni takriban wiki sasa ilikuwa hapa.
也发小人
Nilipoifuta nashangaa imechorwa tena, imerudiwa tena mara nyingine.
是哪个？谁知今日在墙壁上又发现了这么一排奇怪的小人。无双觉得此事实在蹊跷，所以请夫人前来看看。是他，是他，
Lakini aliposogea, Sina sister alisema kitu kimoja.
这到底什么意思？
Kama inamaanisha nini? Maana michoro hii peke yako.
可笑，
Sina sister akasema ngoja.
家人极力反
Hii michoro anaifahamu ni Chifu Shen, kwa maana walipokuwa wanaanza mahusiano na mpenzi wake ambaye ni Xiao hapo zamani, alikuwa anaongea kwa ishara kuchora michoro midogo midogo kama hii.
摆脱石康二人，他们一边联系，
Maana yake yeye anafahamu tafsiri yake.
冒牌意
Hebu tuambie, tangu ulipokuwa watoto mlikuwa mnachora michoro hii katika mahusiano yenu.
就会以为是小
Maana yake unafahamu inamaanisha nini, si ndio?
侯他到底想说什么？
Hata mimi inamaanisha nini? Maana ni mpenzi wako wa zamani muuaji yule.
不冷，
Binti akamwambia tulia, ongea vizuri na mwenzako.
你不是也会这种语？
Wacha niongee naye hivi.
那么想要
Hata tuambie maana yake nini? Wewe unamjua mpenzi wako?
又是空，真下杀手，偷偷摸摸的算怎么回
Tuambie maana yake nini? Na nataka nini? Tuambie nataka nini? Na maana nini kuchora michoro hii hapa?
事？你见过猫？
Maana alipoangalia akasema sio kirahisi kwamba mtu mwingine atafahamu.
猫
Unataka kumkamata paka?
而是会
Huwa paka akikamata panya huwa hamuui.
戏弄
Atamchezea kwanza paka.
到最
Paka akishachezewa anakuwa amechoka na amekufa, ndipo atachukua jukumu la kumla.
再
Alisema kwa ishara tu, akaingia ndani kwenda kuchunguza ina maana gani kwa hatari iliyopo. Ndio maana upanga ule nyuma usiingie kwa Shinshilang. Angalia mambo hayo. Anayekwenda kumtumia Shinshilang round hii ni huyu Xiahou, anamfundisha martial art ngumu za Sky Sect. Ili Xiahou huyu ana mpango wa kutawala ulimwengu kwa kupinga wote. Maanake huyu ndo adui mkubwa anayeingia, anamtumia Shinshilang hapo sasa.
自聪颖，
Kama inaonekana una kipaji cha kuingiza mafunzo haraka sana wewe kijana,
天宗的心法
na unajua kumemorize kwa haraka zaidi.
套路都记住了。
Kwanza nataka nikwambie, na unajua kutumia upanga wa Gelu swali.
全都做。
Jamaa akaambia nimeshafanya utakuwa unaniambia. Haya, upanga huu ninao na mafunzo yako yote nimeshaingiza.
套路，我全熟记于心。
Vipi kuhusu ulichoniahidi hapo nyuma? Haya, nipe hiyo dawa maana nishakamilisha mpango wako.
脸，
哈哈哈哈哈！
Mzee akacheka.
人就是性急，
Kama unaongea kirahisi sana ndugu yangu.
你知道多少人
Bado hujajua kumiliki upanga vizuri sana.
命死，又有多少梦都想成功？
Na wala ulimwengu huu kumiliki bado ni ngumu, maana uwezo wako bado sijauona.
你轻易的拥有，
Na mimi sitakataa kwamba sitaki kukupa hiyo dawa kampone juu na basi na mpenzi wako.
他来跟我谈条件，实在是少见。
Kikweli bado ni ngumu, ngumu sana.
宝贝，招多少人稀罕于我？
Kama mimi mambo hayanihusu mimi hapa, naomba hiyo dawa niondoke zangu.
要好，
Nishafanya ulichokuwa unaniambia, nipe hicho dawa niondoke nayo.
你要的解
Kama si antidote hii hapa, si ndio shida yako?
吗？
Njoo uchukue. Hii hapa. Jamaa karuka ile akaichukue. Cheki mambo hayo. Jamaa mwambia kama bado mkumbuka na namfundisha bado yuko ni mafunzo mzee. Kapotea. Hii hapa dawa njoo chukua. Ha. Jamaa kajaribu tena kwenda kuchukua ile dawa. Jamaa kamtoka chap.
在这里，
Kambe iko hapa ndoto. Chukua bwana. Si hapa. Mkono mwingine anahamisha upande mwingine. Chukua hii hapa. Kumbuka ni sehemu mafunzo ambao anampatia kiaina. Jamaa kajaribu kupambana naye mtu huyu. Kama chukua dawa bana. Katumia upanga lakini kamdaka kwanza pale mzee. Piga buti ya maana kamweka pembeni. Akaona huyu kijana mdogo sana. Yaani kijana hujaingiza mafunzo yoyote.
你压根没打算给我解药。
Kaambia koja panga kunipa antidote sio? Kwa nini nidanganya uongo? Akaambia sio kwamba sijapanga kukupa hiyo dawa.
听听你的腔调。
Nisikize sauti yako vizuri na ukamilishe mpango wako.
失败的弱者 在进屋。
Kama umeshinda kunizuia maana yake hamna kitu, huna uimara kabisa. Uimara wako ni upanga wako na upande wa miguu yako. Kaambia unasemaje kwani?
我会选择打败打到
Kama ingekuwa ni wewe mimi ningechagua kujifunza upanga tu. Masuala ya antidote hayana maana kwako.
上，
Kaambia uliniambia utanipa dawa bana.
不用做变相的乞讨，
Naomba hiyo dawa. Kaambia unadhani kama mimi nitakuzuia kwamba usichukue dawa?
是吗？
Akasema ndio niko sawa.
要
Kama ni dawa unataka si ndio? Iko kwenye mikono yangu.
拿不到。
Hakuna mtu atakayeweza kuipata ninapotaka kukupa mimi mwenyewe.
你记住了天宗的心刀的
Lakini umeshindwa kuingiza mpambano wangu mimi, mapigo yangu nataka kukupa.
你
Yeye anakuambia kitu kimoja, weka nguvu zako sana katika upanga na miguu yako wakati wa mpambano.
学会无论不霹雳中随便一招都轻松从走起。
Antidote iko mwilini kwangu, utaipata kirahisi. Kaambia nipe basi. Kwa sababu Gelu Thunderbolt na Gelu hapa sio? Akaanza kufundishwa. Cheki mambo.
天
Anapewa mafunzo ya hatari. Ashike hizo mbinu mbili. Akiziweza tu basi anakwenda kumiliki hiyo panga kisawasawa.
山
Kamrudisha kule chini. Kaambia sikiliza.
发若剑，
Kaambia kisha unapovamia mtu unakuwa umeweka akili yako yote, alafu unacheza na upanga kwa kutumia nguvu zako zote. Weka nguvu kwenye upanga huu hapo. Anamfundisha sana. Jamaa kaweka mapigo mpaka ambayo jamaa kana mtizama, lakini bado ni mdogo sana. Kwa mwamba huyu ni mgumu haswa.
永远抵
Huyu jamaa ni kiongozi wa Sky Sect.
快人胜。
Mwamba anaandaliwa mzee kwenda kutawalisha dunia mpaka watu waone. Kama shida yako si antidote, kama sio mbaya.
哎，还不错吧？
你这
Kaambia ile Gelu fish salt, fish tail umeshindwa kuishika.
Sawa, nikwambie kitu.
你已经悬崖边输吧。
Kama atakuwa mjinga, watu walikubaliana. Nipe basi hiyo hapo.
其实对付你用不着。
Shida yako si dawa tu. Basi hamna shida. Kwa hiyo utakavyoiokota, akaitupa bondeni ni kurefu huko. Wewe jamaa akaruka kwenda kuifuata ile dawa iliweza kutupa huko bondeni. Jamaa alipomwangalia akajua kijana ni mjinga. Alipiga chini mzee mpaka akaona damu. Hey, mpaka tapika damu. Jamaa yako anashuka taratibu, hana haraka. Yes, ana uwezo bado. Akamsogelea kijana mdogo huyu anayeng'ang'ania kupata dawa, akasikia hapo ndipo ulipo udhaifu wako.
又如当他爱上一样东
Katika masuala ya mapenzi ndo watu wengi huwa wanafiaga hapo, maana kila siku utakuwa taratibu.
西，慢慢成为
Hata adui yako akitaka kukaribia anakumaliza, maana tayari ni udhaifu na ni mzigo kwako.
这个变得不再冷静，
Yaani kuwa mpole ndio kitu moja cha msingi.
伤心。
Mtu unapoteza maisha yako, utakufa bure yani, kisa mapenzi yasiokuwa na maana.
对了，我忘了告诉你了，
Yaani udhaifu mkubwa sana. Lakini nimesahau kuambia kwamba
刚才我扔下下并要，
nilichokuwa nimekitupa sio dawa, ni kontena la kawaida tu. Kama unataka dawa, ninayo dawa ya kweli hii hapa.
我从未告诉你，
Na sitaki kuambia kwamba nimerusha kwamba eti ni dawa kweli ndio nilikuwa nimeitupa.
想当然
Lakini wewe ndio uliazumu kwamba ile ni dawa, lakini sikukwambia kama kuna dawa ndani.
要，要怪
Kwa hakuna kumlaumu yeyote, ni ulaumu akili yako na upuuzi wako na kichwa chako.
你的
Maana dawa ninayo hapa. Sikukwambia kwamba ile ni dawa, ile nilikwambia tu kwamba hiyo ni antidote tu. Maana yake wewe bado ni dhaifu mkubwa. Alimtupa juu, akamjaza nguvu za hatari. Akaambia napaswa kufahamu kwamba katika hii dunia hakuna mtu aliye kwa ajili ya mwenzake na hakuna mtu aliye kwa sababu ya mapenzi.
这世界兵
Unapaswa ufahamu hivyo, hakuna mtu aliye kwa ajili ya mapenzi wala aliye karibu na mwenzie. Kila mtu alikuja peke yake duniani na ataondoka peke yake. Iko siku utafahamu kwamba mwanamke ni sio kitu mbele yako, na mwanamke sio kitu kabisa. Jana anasema sitaki kuamini, lakini alimjaza nguvu nyingi sana siku ile. Hivyo ndivyo ilivyokuwa siku zile. Basi palipokucha asubuhi, akata usiku kabisa, alikuja akaanza kumsaidia yule binti. Kumbuka aliyemjaza binti sumu ile. Akati ya usiku alikuwa akizitoa zile nguvu ambazo alikuwa amemwekea binti alipokuwa tangu mtoto. Kana mambo nyakati za usiku hizo, anamjaza zile nguvu mzee hapo, jaza nguvu za hatari. Binti atajaza nguvu nyingi, anamtoa binti zile nguvu alizomwekea. Lakini tunaonekana kama jamaa kwa upande wa watu anataka kuwatumia kuitawala dunia kisawasawa. Anamweka nguvu Shinshilang huku anamfunza nguvu za upanga ili atakapokwenda kumtumia kisawasawa kupitia binti huyu aweze kushinda kwa namna zake. Utabiri unaosema adui huyo anakuja kuzuia janga linalokuja. Janga ni ujamaa. Hala, ndo tabu iliyopo hapo, ni ujamaa mzee mzima ndo anajiandaa vilivyo. Akiamka lazima itawale dunia baada ya watu waliomuua miaka 20. Binti huyu hapa Little Master taratibu anasogea. Yeye ndo kijakazi wa Xiao Ho, mtu ambaye anaogopewa kurudi tena kutawala dunia baada ya watu wanaozana alimuua miaka 20, jamaa bado yuko hai. Alimkuta Master akiwa yuko katika itikadi za kumtoa nguvu binti zile alizomwekea.
把东西拿过来吧。
Kama nani nyumbani pia container nililokuambia.
是。
Binti akasema ndio, hili hapo. Akasogea. Anatoa hizo nguvu ambazo amewekewa ndani ya mwili wake. Gana mambo alimnyosha kitu kimoja. Baada ya kumnyosha, alichukua kitambaa hicho ili ampanguse mdomo baada ya kumnyosha kilichokuwa ameweza kumnyosha. Lakini binti Little Master aliona wivu sana. Binti aliona wivu sana sana. Hey, chukua. Akachukua. Samahani kwa kufikiria.
Lakini Little Master aliona wivu. Inakuwaje master kwa watu hawa anakuwa mwema hivi? Binti akaondoka. Basi Little Master alinyanyua tena binti huyu akamlaza pale. Angalia mambo. Yeye ndo aliyemwekea nguvu kwa kuitoa anajua yeye mwenyewe. Angalia mambo. Akaa meza kuondoka. Anarudi kwenye sehemu yake ambayo yeye huketi mara zote. Apofika hapa,
都办好了吗？
kama umeshamaliza kazi zilizoweza kukupa.
已办妥。
Akasema ndio, nimeweza kuchunguza na nimegundua kwamba ukoo mzima wana wasiwasi. Wanakuogopa sana.
徒儿见您要将功
Lakini master, hizi siku kadhaa nilizoziona, naona unamfundisha Shinshilang nguvu, unamfundisha kutumia upanga, unamfundisha Shinshilang, na mpaka afya yako kwa sasa iko vibaya kwa sababu nguvu nyingi unamfundisha mtu huyu.
疗伤，实在忙用蛇师傅补补身子。
Lakini nitashangaza na kwa upande wa binti huyu umemweka huko.
这份
Kaambia unanitilia mashaka mimi? Kaambia hapana master, nisamee. Yaani nimeshangaa kama kwa nini kwa watu hawa umewasaidia sana tangu ninavyokuona.
就是八，好让他以后的柔
Binti naye huku umemsaidia, umempa dawa, umemfundisha vitu vingi.
明白，是一个消失
Yaani anashinda kuelewa bado. Kwa nini kwa Xiaolong, Xiaoho, Xia Shinshilang huku unawafanyia wema kiasi hichi?
对他们
Kikweli najisikia kwamba sio vizuri.
两个人 和什么这么沈必，
Kwa nini watu wawili tu hawa unawapendelea hivi? Tangu mara ya kwanza alipokuja hapa ukaachia wakatoka, Shembijang naye pia umemtibu, umempa dawa.
你为他这么
Kwa nini unamfanyia watu vizuri kama hii?
才要对他更好。
Kama maana yake unanichunguza
将来他们会因为这些
na unataka kunizuia mimi kufanya katika mipango yangu, si ndio?
的待，
Kwa wote walioweza kuyafanya wanatakiwa kulipia. Master akaondoka.
不然好，我于
Na kingine, hiyo sumu iliyoko imemwingia iko ndani yake, nimeitoa.
是一次，若在
Na sababu yangu ya kufanya yote haya, maana lazima wafanye malipo kwa yote walionitendea. Na ukinitilia mashaka siku nyingine nitakuua. Binti akasema naomba unisamehe. Master akaondoka. Lakini binti roho ilimuuma, kwani watu hawa walifanywa vizuri? Bado alikuwa na jambo. Huyu binti huyu nimuuliza habari zake, katisiwa kuuawa. Little Master roho ilimuuma sana. Kwa binti si huyo hapo. Sio alikuwa na mpango gani mbaya. Alitabasamu alafu akawa amemwangalia. Angalia mambo. Nyakati za usiku kabisa hizo. Usipime mzee mzima. Turudi upande pili, upande mwingine ku. Alikuwa ameketi Chifu Shen akichunguza ile michoro, maana mpenzi wake wa kwanza ndiye aliyekuwa akichora michoro hii, wakizungumza kwa lugha ya michoro. Alikuwa akiangalia alafu
老来多见，
kama ni zamani sana nimesahau vitu vingi, lakini sijamsahau mtu ambaye tulipendana sana.
为
Ndipo tukarudi nyuma miaka mingi zaidi. Alikumbuka kipindi fulani ambapo mpenzi wake ambaye ndio Xiao Ho huyu, kipindi hicho walipokuwa na mahusiano ya kimapenzi, jinsi walivyokuwa kideti, mahusiano yao yalivyokuwa yakienda, ndivyo hivi ilivyokuwepo. Mama anakumbuka sasa ilikuwaje.
你看，这什么？
Anakumbukia yote jinsi ambavyo walivyokuwa katika mahusiano yao ya hapo zamani.
啊，看这是什么？
Kama nafikiri kuhusu nini? Ndipo alikuwa akitumia sana sana lugha ya michoro akimchorea pale chini. Binti ndivyo anavyokumbuka. Kwa alivyokuwa akizungumza naye, alikuwa anamwandikia michoro. Hana akizungumza kwa michoro, kuchora watu wafupi wafupi, kuchora vitu vingi. Alikuwa azungumzi naye kwa maandishi. Ndipo mama alipokumbuka, basi alichukua zile karatasi tena, akaangalia jinsi ambavyo ziliweza kuwepo.
晚
Sema manake the playing
之
dolls
约。
agreement. Yaani ni mkataba waliandikiana zamani na mpenzi wake. Ndio maana ya ile michoro ilikuwa pale. The agreement, the doll agreement. Xiao Ho, binti alikumbuka.
Manake kuna mkataba aliwekeana na Xiahou zamani katika mahusiano yao. Xiahou amefanya kumkumbusha kwa kumchorea michoro. Hao walikuwa wasubiri majibu binti anayoyaleta kuhusu mchoro aliyofahamu kama atakumbuka kitu chochote. Walala sana pale. Baada ya muda mama alirudi baada ya kumsubiria alete majibu.
如何，师妹？
Je, umetambua chochote?
出来了吗？那逍遥侯到底？
Akasema Xiahou kwa kweli anataka nini? Ibidi mama asogee awaambie alichokigundua katika michoro hiyo amekiandika hapo.
玩偶之约。
The Playing Doll Agreement. Kama maana yake ni mkataba gani? Ile maanisha nini?
你当年是否？
Na maana kuna mkataba ambao mlicheza na Xiahou miaka mingi zamani.
当时我们受到家，
Masema ni wakati ambao nilikuwa nikipokea habari nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tu ni kama adui.
他约是
Na mkataba niliokuwa naye tutengeneza midoli fulani ambao kwamba kila mtu ataweza kutambua kabisa michoro yetu ambayo tukiwa tunazungumza.
不是小姨母都符合是
Kwa alitumia lugha ya midoli kutuchora chora pale.
收集了
Kwa mtu mwingine yote yule aweze akafahamu nini alichokuwa anataka.
每日只需与玩偶作伴，会烦
Alichokuwa anakihitaji tutumie midoli baina yetu sisi wawili ili mtu asije akatambua wala mimi na yeye tusije kutengana tangu zamani.
再有。
Mama alikuwa anakumbushia jinsi ambavyo alikuwa akiambizana. Nakupenda, nami nakupenda pia. Mahusiano yao yanavyokuaga hivi. Mahusiano ya enzi hizo ndivyo yalivyokuwa. Kumbuka ni sehemu ya 20, hatari sana. Tunazidi kusonga mbele zaidi na zaidi. Wanakumbukia mzee miaka hiyo, chana mapenzi bana. Sasa hivi nasema mpenzi wake huyo ndo amekuwa adui mkubwa, anataka kuipindua dunia haswa haswa. Ndio maana akikutanaga huyu jamaa mzuri, maana huyu ni mpenzi wake, wala mtoto wake pia ambaye ni Juna hamzuruji kwa sababu anafahamu ni watoto wake hawa, mke wake na mtoto ndo hawa.
哼，果然
Mama akasema kwa umeshajua, kumbe umemkumbuka bado mpenzi wako wa zamani wakati ule ni adui.
之约又是你说了
Kabla hata kusema maneno mabaya tena hayafai.
时候了，
Kama wakati huu umeshafika, ili janga linalokuja hatuwezi tukalitoroka sisi wenyewe, lazima tupambane nalo.
下的孽逃不掉。前一日的图案已经被擦，也许能。
Anasema akichora michoro mingine vinginevyo mtu ataweza kufahamu zaidi yangu mimi. Ndipo akasikia madam, habari tena imeletwa, kuna mchoro mwingine umechorwa,
什么事？
nipeleke nikaone, twende. Wakaenda kutizama, kuna michoro mingine imechorwa, lakini hata wameondoka, kuna ubande ulikuwa pale na kuna ile message ilikuwa pale, walishaiona. Madam, njoo angalie, njoo angalie kwa haraka. Walisogea mpaka hapo, ni yeye huyu amemuua mtu hapo, baada ya yule mtu kufuta ile michoro.
还不快！
Masema mtu yule mtu kwanza hapo chini.
阿弥陀佛，只因无意擦去图案，便被如此夺去性命。
Mama alifikiria kwa haraka, kweli huu ni uhalifu, si ya oho.
惨笑。
夫人快看！
Mara mfanya haraka, angalia huku, michoro imeongeza mingi zaidi, imezidi kuweza kuchorwa mingi sana. Mama alipoiangalia alikumbuka siku zote. Na upande wa pili jamaa kwa anafuliwa ameiva haswa. Shinshilangu anafundishwa, maskini ajui kwa nini anafundishwa hivi hivi, ni kumbe anakuja kutumika yeye kama sema mafanikio kwake mtu huyo. Haya mambo hao amefundishwa kinyama, watu wanamchukia. Anapita juu ya kamba mzee, kamba moja hiyo. Cheki mambo hayo. Yaani ameiva mpaka siaona, angalia. Anasema huyu kijana sikukosea kumchagua. Anafanya mambo ya kutisha. Heki mambo hao. Anajipanga kwa ajili ya kuja kupindua dunia. Lakini jamaa wako hajajua. Yeye anatumika tu. Anafanya hivyo kwa ajili ya kumsaidia Bijun, lakini kumbe maskini ajui anatumika vibaya. Kale mambo hao. Xiahou ni mtu mwenye akili. Sasa wanaanza tizi kama ka. Chukua dawa hiyo mzee. Mambo hayo. Anataka kumtumia na lazima afanikiwe kumtumia kijana huyu. Anamwandaa kwa ajili ya janga la kesho. Usipime.
Hili ndo janga linalokuja, disaster wanaoilongelea, yaani manake janga. Mtu anampangilia ili washirikiane na huyu kijana kufanya mambo makubwa baadaye, lakini baada ya kufanya mambo hayo atamuua, manake mhitaji. Angalia mambo hayo, nataka mtumie kwa muda mchache tu, lazima hakikishe kama amerudi. Si hao anaangalia kama kidogo sana, bado hujakamilika, umeshikashika kidogo, lakini bado kuna kitu unahitaji bado hujakifanya.
借力用力，到此为止吧。
Leo tupumzike, tutaendelea siku nyingine.
再来，你能
Sasa unaweza kupumzika ukaenda kukaa siku nyingine. Tukutane siku nyingine. Kana mambo hayo itakwenda kuwaje? Hiyo janga litakapokuja litakuwaje? Kumbuka sehemu ya 20. Kumbuka DJ Hero kama kaa, tunazidi kusonga songa mbele mbele yao katika sehemu ya 20 hiyo tumemaliza kazi. Tunaona kwenye sehemu ya 21 mzee, taunganisha mzee mzima, twende pamoja.
往日重现，残缺记忆里面，你舍身还我，渡一长劫，忘却云舒云卷。
Nini kitakwenda kufuata katika sehemu ya 21? Mimi sijui. Twende sawa. Hilo janga linalokuja litakuwaje? Litakwendaje? Na atakayezuia? Hiyo ni noma mzee mzima. Tunaelekea ukingoni kabisa. Bado kama vipande 20 mchezo unausha huo. Kaka mambo hayo. Tutaanza katika season 2, twende sehemu ya 21 kama kawa.
我今生眷恋，生生
Kwa 0742 1401 35. Hero DJ mitamboni kama kawa.
色纸
High quality picha toka na Heroes Studio pekee. Ziko nyingi nyingi zaidi. Basi bye bye. Katika sehemu ya 21 tukutane. Nakutakia kila la heri katika sehemu ya 21.
似剑双